Amen.
Makwazo, watu wanasema vitu ambavyo hawajui, vitu ambavyo havina mwelekeo. Na pia kuna ukweli ingine unaweza ukajua, na pia ni vizuri kuchunga mahali unasema.
Unaisema.
Bwana asifiwe. Kwa mfano umepata tu mwananoa message mmoja yenyewe, umempata kwa kona mbaya. Acha tuongee tu, kuna watu wanajipata kwa kona mbaya, lakini the best thing wewe utasema ni kusaba.
Kusambaza.
Unajua tukiwa kanisani hapa, ukipata mwenzako au kona mbaya na unataka kuongea, kuja ongelesha mabibi. Kama utaenda kupata ndugu au dada au kona mbaya, hakikisha umemfikia. Na hata kabla ukuje kutuambia, mueleze yeye mwenyewe, maana si Mungu amekuonyesha. Kama utapata mmoja wetu ameingia kwa bana, dili na yeye ukiwa na yeye hapo. Bwana sema ona tu, nimeona tu unakimbia ndio unaanza kutangaza hiyo kanisa watu ni walevi. Hapana, utaharibu watu wangapi? Utazuia watu wangapi kuja kumwamini Mungu? Halo, ndugu Charles, ni kweli? Hata mimi pastor, ndugu Charles, ukinipata mimi saa hiyo niko kwa simu kina na dansi, kuja unitoe. Hiyo ndio neno la Mungu nasema. Uniweke kando useme, "Pastor, what are you doing here?" Wewe ndio pastor wa kwanza saa hiyo. Unasema hapana. Napiga picha unaweka kwa mtandao. Sio ndio tabia iko saa hiyo? Huyo ndio pastor, mnaonanga yeye anasemanga pastor mbele. Sasa unajua Mungu atakuhukumu kwa sababu hiyo. Hata ukichukua incident mbaya na uweke kwa mtandao, God will ask about it. So nawaambia kwa TikTok zenu wekeni injili. Eh? Simweke pale gospel. Eh? For God so loved the world. And na uweke muziki kidogo and sasa hii kuna AI. Iambie hii command iongee. My boy alikuwa ananiambia kwamba unaweza icommand iongee. So iweke tena iongee. For God so loved the world and gave his begotten son. Lakini yenyewe unaweka hapo, mtu alipatikana na bibi ya wenyewe. Hiyo ndio umeweka hapo. Kwa plot yetu mchawi alipatikana usiku. Pa. Unataka likes. Hallelujah.
Amen.
Eh? Bwana asifiwe. Mimi nataka mfuate mtandao yangu muone nawekanga nini. Na mwanze kujifunza kama unashindwa kuweka. Wewe unaenda kupika tu mwanaume tu amepatikana uchi pap, na hiyo ndio naweka. Chap. Sema dunia ya ajabu pap. Achia hao watu wa dunia, wewe unaleta makwazo. Unasambaza uchi ya mtu. Mungu atakuuliza. Halo?
Hata zile za ajali, za ajali.
Hata saa ajali unapiga tu picha mtu amekaa ametoa meno. Wewe unajua ni watu wangapi wanastuka kuona picha kama hiyo? Mtu akikula ugali anaanza kuona meno ya mtu. Kula hivi mpaka anatabika. Mbona kuna watu wako na roho kidogo, mtu hawezi lala. Hallelujah.
Amen.
Ole wake mtu anayeleta makwazo. Be a person who will bring good news. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alitembea chance akitangaza habari njema.
Njema.
Hakutangaza vikwazo, hakutangaza maisha ya watu, alitangaza habari njema ya wokovu na ufalme. Kwa nini usikae na mtu mwambie tu kwamba ndugu, njoo kwa Yesu twende tumwabudu Bwana pamoja, lakini utampatia history ambayo ni mbaya. Na usikuwe pia kikwazo, usikuwe chanzo cha watu kukosana, watu kuharibu. Na hii ndio spirit ya Wakenya iko nayo, na hiyo spirit isikuje no message in the name of Jesus Christ. Hata sasa hivi tuko naenda kwa uchaguzi, hiyo roho isikuje hapa, ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu na atusaidie. Sasa sema kwamba ole wake anayeleta makwazo mabaya. Na Yesu ametufundisha hivi hapa, Noah Message. Unajua tukikaa hivi mwingine anaweza kukukwaza, enda umwambie hata kabla hujakuja kwa itufikie tu sisi ukuje watatu wanne kama amekataa. Lakini kitu ya kwanza Yesu asema hivi, Charles, kama mimi nimekosana na wewe, eh? Kama mimi nimekosana na wewe ndugu Charles,
Yes.
si ati mimi niende kukutangaza, eh? Niende kwa mshauri. Unajua ndugu Charles alinikosea.
Okay, pole. Pole kukosa hivyo. Haki watu ni wabaya na wengine ni wazuri sana. Haki watu ni wabaya, watu ni mashetani, watu ni mapepo, watu ni ibilisi. Alafu unamaliza. Shetani anasema sawa, ameingia choki. Joseph naye akitoka hapa anaenda sasa kwa mgumu. Tena mimi naenda tena kwa mwingine. Yesu hajasema hivyo Sifuna. Yesu amesema kama mimi nimekukosea, nikuje nikwambie, Sifuna wewe umenikosea. Na tuongee watu wangapi? Na tusameheane. Ukikataa ndio sasa nitafute mwingine. Na ukiwa kanisani sasa unaenda kwa viongozi. Una avoid vikwazo. Una avoid mwingine kusikia pia achoke arudi nyuma. Na ndio maana unaona hata sisi tukiwa washirika kanisani na tubebe uchi wa kanisa na kazi ya Mungu tuitupe nje, Yesu atatuuliza. Hey, kuna mtu aliuliza swali hapa, aliuliza ati nini? Aliuliza aje? Nani alikuwa? Kuna swali iliulizwa hapa. Ati ukitembea upate sijui ati pastor ama mshirika mwenzako anafanya nini?